Barakallahu fika. Jazakallahu khaira. Allah mzazi wetu Abu Ayman Haddadi bin Suleiman kwa maudhui yake ambayo ameiwakilisha kwetu sisi, maudhui ambayo inazungumzia manhaju salaf fil aqida. Na hii ndiyo dawa yetu na ndiyo ulinganizi wetu ambao tuko nao, na walingania watu katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, washikamane na aqida iliyokuwa sahihi, aqida ambayo inapatikana katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa wakati huu napenda nimkaribishe Ustaz Naswiruddin Ibn Twaahir Kagimbo, Allah muhifadhi, awe aje awasilishe mada yake ambayo ametuandalia na sisi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, marhaban.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rehman amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, natumia fursa hii kukuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah, kwani ucha Mungu ndiyo sababu ya kumfanya mtu afaulu hapa duniani na kesho akhera. Mimi maudhui yangu itakuwa ni talabul ilmi inda salafiyin. Sawa? Talabul ilmi inda salafiyin, kutafuta elimu kwa wale wema waliotangulia. Yani wao katika swala zima la ilmu walikuwa vipi? Sawa? Walifanya nini mpaka wakafikia hatua ya kuwa na ilmu kiasi kile? Na sisi tunajinasibisha kwa wao, hatuwezi kuwa kama wao, lakini tunawaiga wao yale walio yafanya. Kwa hiyo tutaangalia walifanya nini katika kutafuta kwao elimu, walifanya mambo gani? Kana salafiyun, walikuwa wema waliotangulia. Na ukisikia neno as-salafiyun ni kwa, yani inakuwa na maana ya atba'u salafi salih min as-sahabati wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan, ni wale wafuasi wa wema waliotangulia katika maswahaba watabi'in, na wale waliowafuata maswahaba, wa man tabi'ahum bi ihsan, na wale waliowafuata wao kwa wema. Yani maswahaba na wale waliowafuata na wale waliofuata baada ya hao. Hao ndo akina nani? As-salafiyun. Tupo Waislamu? Naam. Sasa walikuwa hao masalafi wema waliotangulia fi talabil ilmi, katika swala zima la kusoma, yumayizuhumul jadiyata wal hirsul kabir, inawapambanua wao juhudi na pupa iliyokuwa kubwa katika kutafuta kwao elimu. Waqad thabata fil adid min al ahadith wal athar kaifa kanu yuqaddiruna al ilma Wayufaddilunahu ala ghairihi min al-umuri ad-dunyawiyya. Na imethibiti katika hadithi nyingi na athari nyingi namna gani walikuwa wao wakiifadhilisha na kuipa hadhi elimu kutokamana na mambo mengine ya kidunia. Wayadfa'uhum shaghfahum bililmi ila badhli aqsa aljuhdi fi tahsilihi, na wanatoa wao mchango uliokuwa mkubwa na juhudi ya juu katika kuhakikisha wanaifikia hiyo ilmu. Sasa katika muda huu tubainishe mambo ambayo walishikamana nayo wema waliotangulia katika kutafuta ilmu. Tubainishe mambo walioshikamana nayo wema waliotangulia katika suala zima la kutafuta ilmu. Moja, an-niyatu safia wat-talabu liwajhi llah, walikuwa na nia thabiti, walikuwa na nia ya kweli, nia safi, wanatafuta ilmu kwa ajili ya Allah. Lengo la kutafuta kwao ilmu ni kwa ajili ya kupata radhi za Mola wao. Kana salafiyun yahrisuna ala an yakuna talabuhum lililmi lillahi wahda, walikuwa wema waliotangulia wanapupia juu ya kwamba liwe lengo lao la kutafuta ilmu ni kutafuta radhi za Mola wao, la li aghradhi ad-dunyawiya, si kwa ajili ya malengo ya kidunia. Hawakuwa wao wakitafuta ilmu kwa lengo la dunia, bali walikuwa wanatafuta ilmu kwa ajili ya Mola wao. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, yule ambaye atapita katika njia kwa lengo la kutafuta ilmu ya kisheria, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah atamsahilishia yeye njia ya kuelekea peponi. Kwa hiyo liwe lengo lako wewe mwanafunzi ni kutafuta ilmu kwa ajili ya kupata radhi za Mola wako. Namba mbili, jambo lilokuwa wakishikamana nalo as-salafiyun, al-ijtihadu fi talabi al-ilmi, walikuwa wanatoa juhudi iliyokuwa kubwa katika kusoma, wanatoa juhudi kubwa. Kanu yajtahiduna fi tahsili al-ilm ala jami'i al-as'ida, walikuwa wao wanajitahidi katika kuipata na kuitafuta ilmu kwa namna yoyote ile. Waqad nuqila anhum al-adid min al-qisas allati tubayyin jiddahum fi talab al-ilmi, na zimenukuliwa yani vimenukuliwa visa vingi ambavyo vinabainisha juhudi zao na kupambana kwao katika kutafuta elimu. Kana Ibn Abbas yuqalu lahu turjamani al-Quran, alikuwa Ibn Abbas akisemwa kwamba yule ni mfasiri wa Qur'ani, si ndio? Ibn Abbas kwamba yule ni mfasiri wa Qur'an. Fakana yas'a litaallumi maani al-Qur'an, alikuwa anaenda mbali, anatoa juhudi kubwa katika kujifunza maana ya Qur'ani. Wayajtahidu fi tafsirihi, na anajitahidi katika kuifasiri hiyo Qur'ani, katika kufahamu tafsiri yake. Waqad thabata annahu kana yatlubu al-ilma min as-sahabati fi sinni mubakkira, na imethibiti kwamba yeye alikuwa anatafuta ilmu, Abdullah ibn Abbas, kwamba alikuwa anatafuta ilmu kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam toka akiwa mdogo, anapambana. Qala Ibn Abbas, amesema sasa huyo Ibn Abbas, tafaqahu fi dinikum, someni katika dini yenu, mwe na tabia ya kujisomea, mujue Uislamu wenu. Fa innani sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa hakika mimi nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema ya kwamba fafaqihu an-nasa fi dinikum, Wasomesheni watu katika dini yenu, watu wasome, waijue dini yao, wamjue Mola wao. Kwa hiyo namba mbili katika mambo ambayo walikuwa wakishikamana nayo wema waliotangulia ni kutoa juhudi katika kusoma, katika kutafuta ilmu. Na ndio maana mmoja katika wanachuoni anasema kwamba biqadri alkaddi tuktasabu almaali waman talaba alula sahira allayali waman rama alula min ghairi kaddin adaa alumra fi talabi almuhali, kwamba kwa kadri wewe utakavyokuwa unapambana, unatoa juhudi, tuktasabu almaali, utakuwa ni mwenye kuyachuma yale mambo yaliyokuwa ya juu tena mazuri. Waman talaba alula, na yule mwenye kutafuta mambo ya juu, mambo mazuri, sahira layali, anakesha usiku, kwa maana ya kwamba anatoa juhudi. Waman rama alula min ghairi kaddin, na yule ambaye atahitaji mambo ya juu, utahitaji kuwa na ilmu alafu haukubali kupambana, haukubali kutoa juhudi. Man rama alula min ghairi kaddin adaa alumra fi talabi almuhali, mtu huyo anapoteza muda wake katika kutafuta mambo yasiyowezekana. Kwa hiyo tunaona kwamba jambo la kutoa juhudi katika kusoma ni jambo ambalo ni la wajibu kwa kila msomi, ni la wajibu kwa kila msomi. Jambo namba tatu ambalo walikuwa wakilifanya wema waliotangulia, asafaru fi talabil ilmi, wanasafiri, wanapiga masafa kwa ajili ya kuitafuta ilmu, wanatoka makwao wanaenda sehemu tofauti tofauti kwa lengo la kupata ilmu. Kana salafiyun musta'idin lilsafari at-tawil fi sabili alilmi, walikuwa wema waliotangulia wakijiandaa na kufungasha kwa ajili ya safari ndefu. Lengo la safari yao ni kwenda kutafuta ilmu. Ala sabili almithal, الصحابي الجليل أبو هريرة رضي الله عنه كان يسافر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحفظ الأحاديث. Huyu sahaba huyu Abu Huraira alikuwa akisafiri pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayahfadhu alahadith, na anahifadhi hadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakadhalika kana al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala kana yusafiru ila Sham litalabi al-ilmi ala yadi al-ulamai hunak. Na Imamu Malik alikuwa akisafiri akipiga masafa kwa lengo la kwenda kutafuta ilmu Sham. Anatoka huko kwao anasafiri kwenda mji mwingine kwa lengo la kutafuta ilmu. Na ndio maana Imamu Shafi'i alikuwa na maneno yake anasema kwamba saadhribu fi tuli albiladi wa ardhiha analu muradi au amutu ghariba fa in talafat nafsi falillahi darruha wa in salimat kana arrujuu qariba. Alikuwa akisema kwamba nitapiga masafa marefu, nitasafiri umbali mrefu, saadhribu fi tuli albiladi wa ardhiha, nitasafiri katika urefu wa miji na mapana yake, analu muradi au amutu ghariba, nipate makusudio yangu, nipate lengo langu ambalo ni kusoma, ni kutafuta ilmu. Analu muradi, nipate makusudio yangu, au amutu ghariba, au nife nikiwa mgeni, yani nife hata kabla yani maadamu sijapata makusudio yangu, mimi niko tayari kufa nikiwa katika hii safari. Fa in talafat nafsi falillahi darruha, kama itakufa nafsi yangu, kwa maana kama nikifa nikiwa katika hii safari, nikiwa katika haya mapambano, falillahi darruha, basi hiyo nafsi ina pongezi kwa Mola wake, hiyo nafsi ina pongezi kwa Allah. Wa in salimat kana arrujuu qariba, na maadamu nimesalimika, maadamu sijafa katika njia hii, basi kurejea kwangu kupo karibu. Kwa hiyo wewe mwanafunzi ambaye upo katika safari ya kusoma, usije ukakatishwa tamaa na mtu yeyote. Usije ukakata tamaa kwa kuona kwamba miaka ya kusoma dini ni mingi. Hapana, maadamu uko hai, biidhnillah utasoma, utamaliza na utarejea Makwenu. Kwa hiyo jambo la tatu walilokuwa wakilifanya wema waliotangulia as-salafiyun ni kusafiri katika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta ilmu. Namba 4, at-tawadhu'u fi talaqi al-ilm, kujishusha, kuwa wanyenyekevu katika kuchota ilmu. Walikuwa ni wanyenyekevu, wanajishusha, hawawi wajuaji katika kusoma. Kanu daiman yu'abbiruna an tawadhu'ihim fi talaqi al-ilm wa kanu yatajannabuna at-ta'ali 'ala al-ulama. Walikuwa wema waliotangulia wanadhihirisha na kueleza ule kujishusha kwao katika kuitafuta ilmu, katika kusoma, na walikuwa wanajiepusha na kule kujikweza, kujiweka juu. Wema waliotangulia hao wanajiepusha kujiweka juu. Kwa hiyo jambo lingine ambalo walikuwa wao wakilifanya na wakijipamba nalo katika kusoma ni kujishusha. Kwa hiyo inapendeza na inatakikana kwa mwanafunzi awe ni mwenye kujishusha. Tano, almudhakara walmurajaa, walikuwa wanajisomea, wanafanya murajaa kwa wingi. Kana salaf yuhibbuna almudhakarata walmurajaata liilmihim, walikuwa wema waliotangulia wanapenda kujisomea, wanapenda kurejea masomo yao. Waqad warada an sahabi Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala radhiyallahu anhu hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Alikuwa akisema Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah ziwe juu yake, kwamba zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kwa maana wewe ujipime uone kwamba mimi mwanafunzi ninayesoma kiwango changu katika elimu ni hiki, masomo yangu, juhudi zangu katika ilmu ni hizi. Kwa maana yani wewe sasa ukishajipigia tathmini na ukajihesabu nafsi yako, itakupa moyo wa kupambana na kuwa ni mwenye kujifanyia murajaa. Namba 6, al-istifadatu minal ulamai, walikuwa wanapenda wao kufaidika na kuchukua faida kutoka kwa walimu wao, kutoka kwa wanachuoni wao. Kana salaf yahrisuna ala mujalasati alulamai wa taallumi alilmi minhum, walikuwa wema waliotangulia wanapupia katika kukaa na wanachuoni na kujifunza kutoka kwa wao. Waqad thabat ani sahabi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, imethibiti kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Mas'ud, man arada alilma falyajlis ma'al ulama, anasema kwamba yule ambaye anahitaji kuwa na ufahamu na utambuzi katika dini yake, basi akae pamoja na wanachuoni, awe na tabia ya kusuhubiana na walimu wake, asijitenge na walimu wake, bali awe karibu na wao. Namba 7, al-amalu bil ilmi, walikuwa wao wakifanyia kazi elimu walioisoma. Hawaishii kusoma, wanafanyia kazi yale waliokuwa wakiyasoma. Min ahammi khisali salaf fi talabi al-ilm huwa annahum kanu yahrisuna ala al-amali bima yata'allamunahu. Miongoni mwa mambo waliokuwa wakijipamba nayo wema waliotangulia katika kutafuta ilmu ni kwamba wao walikuwa wakipupia katika kufanyia kazi yale waliojifunza. Wakanu la yufasiluna baina alilmi wal amal, na walikuwa hawatenganishi, hawatofautishi baina ya kusoma na kufanyia kazi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, kwa hakika wanamcha Allah, kwa hakika wanakuwa na hofu juu ya Mola wao wale waja wake ambao ni wanachuoni, wale waja wake ambao ni wasomi. Kwa hiyo wema waliotangulia walikuwa wao wakifanyia kazi yale walio yasoma. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wakijipamba nayo wema waliotangulia, ambao sisi tunajinasibisha kwa wao na tunawaiga wao. Kwa hiyo wewe mwanafunzi, wewe talibul ilmi, ni wajibu kwako wewe ujipambe na hizi sifa walizokuwa nazo wema waliotangulia. Ni wajibu kwako wewe ujipambe na hizi sifa ambazo tumezitaja ya kwamba walikuwa nazo wema waliotangulia. Kwa kumalizia, talabul ilmi inda salaf kana yashmilu al-ikhlas fi an-niyya, al-ijtihad fi tahsilihi, at-tawadu', as-safar li ajli al-ilmi wal-muraja'ati al-mustamirra. Kusoma kwa wema waliotangulia ambao hivi leo tunawasoma historia yao, tunaona mambo yao na mambo makubwa walioyafanya katika Uislamu. Kulikuwa kusoma kwao kuna kusanya moja, kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, yani nia zao wanazitakasa kwa ajili ya Mola wao. Mbili, walikuwa wanatoa juhudi katika kusoma, walikuwa wanatoa juhudi katika kusoma. Tatu, wanajishusha, atawadhu, wanakuwa ni wanyenyekevu, wanajishusha. Nne, as-safaru li ajli al-ilmi, wanasafiri kwa ajili ya kutafuta nini? Ilmu. Tano, almurajaatu almustamira, walikuwa wana murajaa endelevu, hawasomi kwa kutegatega, walikuwa na murajaa ambao ni endelevu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa sisi tayari tumeshajitoa kwa ajili ya kusoma Uislamu, kwa ajili ya kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima tupambane, ni lazima tupambane, tutoe juhudi, tujipambe na zile sifa ambazo wametuelekeza tujipambe nazo wanachuoni wetu, kama alivyosema Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, akhi lan tanala alilma illa bisittatin, kasema ndugu yangu wewe hautopata elimu, hautopata ufahamu isipokuwa kwa kuwa na mambo mangapi? Sita. Saumbika an tafsiliha bibayani, nitakutajia mambo hayo kwa kuyapambanua na kuyafafanua tena kwa kuyabainisha. Sawa eh? Sema dhakaun wa hirsun wa jitihadun wa bulugha. Dhakaun, uwe mwelevu. Sawa, ujitahidi, yani mwalimu anapokuwa anasomesha ujitahidi kuihudhurisha akili yako ili uone kama utambulia chochote. Wa hirsun, uwe na pupa katika kusoma kwako. Wajitihadun, utoe jitihada, upambane. Wa bulugha, uwe na malengo, unasoma kwa ajili ipi? Sawa ndugu zangu, unasoma kwa lengo gani? Wa suhbatu ustadhun wa tulu zamani, vile vile uwe na tabia ya kusuhubiana na mwalimu wako. Watulu zamanin, na ukishaingia kwenye hili suala la kusoma, uweke malengo kwamba mimi nitasoma muda mrefu, kwa sababu elimu ya dini haihitaji kusoma kwa kubipu. Na hii ni fursa ambayo tumeipata, tumeneemeshwa na Allah, fursa ya kusoma dini. Ni wengi wanaotamani kupata hii fursa lakini hawana. Kwa kumalizia, kuna maneno ya mwanachuoni anasema kwamba al-ilmu maghras kulli fakhrin faftakhir wahdhar yafutuka fakhra dhaka maghrasi wa'lam bi anna al-ilma laysa yanaluhu man hammuhu fi mat'amin au malbasin illa akhu al-ilmi alladhi yu'ni bihi fi halatayhi 'ariyan au muktasa faj'al li nafsika minhu hadhan wafira wahjur lahu tiba ar-ruqadi wa 'abisi fala'alla yawman in hadarta bimajlisin kunta ra'isun wa fakhra dhaka majlisin.
Anasema kwamba elimu, al-ilmu, elimu maghras kullu fakhrin faftakhir, ni shamba la kujifakhiri, yani ni shamba la kujifakharisha wewe kila aina ya kujifakharisha. Sasa akasema kwamba wahdhar yafutuka fakhra dhaka maghrasi, jihadhari usije ukapitwa wewe na fahari ya shamba hilo. Mkulima ikifika msimu wa kupanda labda mahindi au nini, analiandaa shamba lake vizuri, anaweka kila kitu vizuri. Kwa lengo gani? Kwa lengo aje kufaidika na lile shamba lake, aje kufaidika na yale ambayo ameyaweka kwenye lile shamba. Sasa jihadhari usije ukapitwa na huo msimu. Sawa ndugu zangu, wa'lam bi anna al-ilma laysa yanaluhu, natambua kwamba elimu haipati mtu ambaye laisa yanaluhu man hammuhu fi mat'amin au malbas, yule ambaye pupa yake kubwa yani ipo katika kula na kunywa, kuvaa vizuri, yani yeye anawaza maisha. Yani mtu wa namna hiyo hafanyije? Hapati ilmu. Akasema kwamba illa akhul ilma alladhi yu'na bihi, elimu anaipata yule mtu ambaye ameitilia maanani hiyo elimu, fi halataihi ariyan au muktasa, katika hali zote mbili, sawa, hali ya raha na hali ya nini, na hali ya shida. Kwa hiyo yani hii elimu hii haihitaji ele mama. Hii elimu mpaka uje kupata ilmu ni lazima ufanyeje? Ni lazima usote, lazima usote. Kwa hiyo tuwe na subra na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kufanyia kazi hii ilmu ambayo tunaisoma. Kwa kufikia hapa niseme kwamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Nadhani baada ya hapa ningeomba kwanza tolewe adhana. Baada ya adhana tamkaribisha Sheikh Abu Azhar ili aweze kuendelea. Tutavuta muda kidogo insha Allah. Kwa hiyo baada ya adhana tolewe adhana. Baada ya adhana tamkaribisha Sheikh ili aweze kuendelea na mahadhara wake au na nadwa hii ambayo tunaendelea nayo katika markazi yetu hii pendwa, Markaz Salafia Mlela. Barakallahu fikum. Naam, toa adhana yule pale.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.